Kwanza ulimpokea saa ngapi?
Ilikuwa kama kwenye saa 5.
Saa 5. Sasa umezitoa hizo ulizotoa zitatumika?
Hazitumiki.
Kwa nini usitoe sasa? Na kwa nini mimi nipo, kwa nini usinipigie mwenyekiti mtendaji?
Sasa maandiko yako wapi sasa? Wenyewe sasa ndio wenyewe ndio wangekupigia.
Diwani kuna hili na hili. Wewe sasa hizi changamoto za kazi.
Ndio.
Sasa kama huduma ina changamoto kwamba hana hela na sisi viongozi wako tupo, maana sisi ni viongozi wako, ndio maana tunategemeana.
Ndio. Ndio.
Wewe si ungenipigia mheshimiwa diwani, hebu sikiliza, kuna 1 2 3, unanishauri, sikiliza, unanishauri vipi kwenye hili?
Yaani yeye
Ukansikiliza na mimi nitazungumza nini? Au mwenyekiti wa kijiji, jamani kuna hili na hili na hili. Maana hawa watu wetu wao kwenye hiki kitengo unapokea watu. Hii ni emergency, ajali.
Ndio.
Sawa, ajali ni emergency.
Ndio.
Maana huyu mama hakuitarajia kwamba itaweza mtokee.
Ndio.
Leo umempa huduma, lakini ukamshona vizuri, ukatoa nyuzi.
Ndio.
Sasa hii wewe unaonaje hapo? Pakoje? Kitaaluma yako.
Anatakiwa alipie, alafu ndio.
Sawa. Ndio nasema wewe sasa umemshona, hana hiyo hela na amekwambia familia, na sisi viongozi wa serikali tupo. Si ungetupigia tukapeana ushauri wewe na sisi, maana wewe uko hapa kwa niaba ya serikali.
Mimi nilimwambia hivi atafute uwezekano ama akutafute wewe au awatafute ndugu zake wote. Unaona?
Yani ni hivi.
Hivi.
Hebu ngoja kidogo, tulieni.
Mheshimiwa, isiwe Se.
Yani ni hivi. Mimi na uwezo wa kumlipia huyu mama, sababu ndio wadau wangu hao.
Ndio.
Naweza nikamlipia, lakini je, kwa nini usinishirikishe uchukue maamuzi kwanza ya kumtoa nyuzi mama aendelee na hili jeraha? Hivi kama ni wewe ni ndugu yako angefanyiwa hivi, wewe ungekubali? Hebu twende hapo. Maana huyu sasa hivi ana watu. Haya, umemshona ukamtoa nyuzi kwamba haya baki na mjeraha wako.
Na mabandeji pia ulifunga dokta?
Yaani alikuwa kamshughulikia kila kitu.
Sasa mheshimiwa, huu mlolongo usiwe mrefu sana. Huyu mama apate tiba, lakini dokta tufanye naye mambo ya kisheria zaidi.
Yaani dokta, mimi naye kila siku mimi nakwambia ndugu yangu badilika.
Tusiongee muda mrefu sana wakati anaendelea kuteseka hapa.